Rasulun arsalahu Allahu rahmatan lil alamin wa akhraja an-nasa min adh-dhulumati ila an-nur wa min al-hamajiyya al-jahiliyya al-hayawaniyya ash-sha'wabiyya ila wahdati Allah. Muhammadun Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ibadallah, rahimakumullah, usikum wa nafsi bitaqwa Allahi azza wa jalla. Yaqulu al-Mawla azza min qa'il ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Ya ayyuha alladhina amanu ittaqu Allaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Akhraja al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala fi sahihihi fi kitab at-tahajjud bab fadl al-wudu' bil-layli wan-nahar, wa Muslim rahimahullahu fi kitab fadail as-sahaba bab min fadail Bilal radiyallahu anhu. An Abi Hurairah radiyallahu anhu qala anna Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam qala li Bilal: ya Bilal, hadithni bi arja amalin amiltahu fil Islam, fa inni sami'tu daffan alayka bayna yadayya fil janna. Faqala: ma amiltu amalan arja indi min anni lam atatahhar tuhuran fi sa'ati min laylin aw naharin illa sallaytu bidhalika at-tuhur ma kutiba li an usalliya. Rawahu al-Bukhari fi sahihihi fi kitab at-tahajjud bab fadl al-wudu'i bil-layli wan-nahar, wa Muslim rahimahullah fi sahihihi fi kitab fadail sahaba bab min fadail Bilal ibn Abi Rabah al-Habashi al-Ethiopi radiyallahu anhu. Ndugu zangu katika imani, hotuba yangu ambayo niliitoa tarehe 4 mwezi wa 7 hapa katika msikiti wa Taqwa, tarehe 4 mwezi wa 7 2025, nilizungumzia ayuha almuslimun fatasabaqu ila alkhairat, enyi Waislamu, ndugu zangu Waislamu, shindaneni katika kufanya mambo ya kheri. Wa fi dhalika falyatanafas almutanafisun, washindane wenye kushindana. Tushindane katika mambo ya khairat, mambo mema ambayo yatatusaidia sisi kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo maana aya hizi ziliposhuka, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard u'iddat lilmuttaqin, fanyeni haraka kuyakimbilia mema, msamaha wa Mola wenu, pepo upana wake ni mbingu na ardhi. Sasa ndio maana ziliposhuka aya hizi, masahaba radhiyallahu anhum walikuwa wepesi sana, kuanzia maisha yao, afya zao na mali zao na biashara zao. Waliposikia jambo la kheri linatakiwa kufanyika, waliposikia kuna kheri, kuna sadaka, basi masahaba hawakusita, hawakujadili hizi anakuchukua nani, atapewa nani, inakuwaje hawa. Wao walikuwa wepesi kuweza kufanya khairati. Ndio maana unaona mpaka leo athari ya masahaba ipo mpaka leo Maka na Madina. Nimeondoka nyumbani saa 6:05. Joto hivi sasa Maka, nimeondoka pale nyumbani, joto ni 43. 43. Ndugu zangu, ni moto mkali mno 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 mno. Ni ardhi kali sana, joto kali. Sasa hivi kuna AC, kuna ice cream, kuna maji ya baridi. Ukiswalia katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Ukisalia katika msikiti mtukufu wa Makka, Baitullahi al-Haram, nyumba ya Mwenyezi Mungu mtukufu, yani unapata hali ya hewa nzuri. Lakini msikiti wa Madina leo umejaa, umejaa kiasi ambacho unaondoka 6:05 tayari watu wameelekezwa wapande juu kabisa kuswalia juu, na kule juu kuna joto kali sana, sababu ndipo msikiti ulipoishia. Lakini ule msikiti mpaka leo, ndugu zangu, unaonekana mpaka pale. Nani ameifanya kazi ile? Wa kwanza kabisa ni nani? Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Alinunua ardhi akajenga msikiti, bwana mkubwa yule. Leo msikiti ule mpaka upo leo. Umar alitoa nyumba yake akampa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Uthman ibn Affan alinunua ardhi akaitoa wakfu, mpaka leo pamejengwa hoteli inaitwa Wakfu Uthman. Walitoa mali zao. Wakina Talha ibn Ubaidillah radiyallahu anhu, Talhatul Fayyad kama samahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Mtume alimuita Talha mzee wa kumimina. Akisikia kuna khairati, Talha anamwaga hela, anamwaga hela, hajadili. Akisikia kuna kazi ya Mungu, Zubair ibn al-Awwam radiyallahu anhu, Sa'd ibn Abi Waqqas radiyallahu anhu, Abdurrahman ibn Auf radiyallahu anhu, mabwana wakubwa hawa. Unakuja mama yetu mkubwa, Mama Khadija radiyallahu anha, miaka 12 anauhami Uislamu, anautetea Uislamu. Mwanamke katika mji wa Makka ambaye alikuwa ni mkewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa ni tajiri mama, kwa sababu mali yake aliitoa kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya Allah, mpaka Jibril akapewa ujumbe kutoka katika arshi ya Allah. Ya Jibril, ewe Jibril, idhhab ila Muhammad, nenda kwa Muhammad, wa qul lahu, mwambie hivi, aqra'u alayhi salama, namsalimia. Waqra'i salama ala Khadija, mwambie Khadija namtolea salamu. Allah anamtolea salamu Khadija. Wa qul li Khadija, mwambie Khadija, banaitu laha baitan fil janna, nimemjengea nyumba peponi Mama Khadija. Ukiwa ndani Mama Khadija, ndani ya nyumba ya Mama Khadija peponi, unaona nje, lakini ukiwa ndani, ukiwa nje huwezi kuona, tinted. Nyumba ya Mama Khadija. Kwa nini Khadija alitoa mali yake? Hapa tunapata mfano gani? Akina mama wapo wenye uwezo mzuri, wapo wenye uwezo mzuri. Akina mama, shindaneni na wanamume, msikubali tu wanaume peke yao. Wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, washindani wenye kushindana. Athari ya masahaba inaonekana. Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, bwana mkubwa yule, wanahamia Madina. Madina ukame wa maji ni mkubwa mno mno mno. Katika eneo linaitwa Ummu Shajara, kijiji kinachoitwa Ummu Shajara, ambapo ni sehemu kulikuwa ni malisho ya ngamia, ng'ombe, mbuzi, kondoo. Ni sehemu ilikuwa imetengwa, ndipo ilipokuwa ni sehemu ya malisho hiyo, karibu na msikiti wa Qiblatain. Uthmani kulikuwa kuna kisima, kuna watu walikuwa wanaishi pale ni Waislamu Bani Salima, katika Wadi al-Aqiq, karibu na chuo kikuu cha Madina na karibu na ofisi iliyokuwa ofisi ya mkuu wa mkoa wa Madina kabla nadhani hajahamishwa, na ni karibu na hospitali ya Malik Fahd. Akawa amenunua kisima. Kuna mtu alikuwa anaitwa Ruma, alikuwa na kisima, watu walikuwa wanachota kwa pesa, hawana pesa, watu wana maisha magumu. Mtume akatangaza tangazo, kama vile viongozi wenu wa misikitini, mashehe wenu wanaposimama kuchangia, jamani tuchangie umeme, jamani tuchangie msikiti, jamani tunahitaji nondo, jamani tunahitaji nini. Mtume akatangaza, man ishtara bi'ra Ruma falahul janna, enyi Waislamu, atakayenunua kisima cha huyu Ruma, huyu Ruma alikuwa anaitwa Ruma, sio Ruma, alikuwa anaitwa Ruma. Man ishtara bi'ra Ruma, atakayenunua kisima cha Ruma falahul janna, pepo ni yake. Akatokea bwana mkubwa mwenye hela yake Uthman, akamwambia ana laha ya Rasulullah, hicho kisima niachie mimi.
Akamuuliza Ruma, ya Ruma, e Ruma, mbele ya Rasulullah, bikam tabi'ni, utaniuzia kwa shilingi ngapi? Kwa dirham ngapi? Alikuwa na chuki na ana nonono na Uislamu, akataka kumkomoa, hakumjua kwamba yule bwana ni bilionea. Masahaba waliokuwa matajiri mabilionea, wa kwanza mwanamke katika wanawake, Mama Khadija radhiyallahu anha. Wanaume wengi Maka walikuwa wamepewa mitaji na Mama Khadija, wanatumwa Sham kwenda kuchukua mzigo na kupeleka biashara. Sham ilikuwa kama Dubai wakati ule, wanaleta mahesabu kwa Mama Khadija, na alikuwa na kijana wake anaitwa Maisara. Wanaume wengi pale, katika mwanamume ambao ni mabilionea, Uthman ibn Affan radiyallahu anhu, Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu, Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, Talha ibn Ubaidillah radiyallahu anhu, Abdurrahman ibn Auf radiyallahu anhu, Sa'd ibn Abi Waqqas radiyallahu anhu, Talha ibn Ubaidillah radiyallahu anhu. Hao ndio walikuwa mabwana wenye hela. Waliobakia ni walikuwa na kipato cha katikati. Katika masahaba ambao walikuwa na kipato cha chini cha katikati, Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, kipato chake kilikuwa cha kawaida. Sasa Mtume akatangaza, Ruma anadhani anawakomoa Waislamu, hakumjua Uthman ni nani. Akamwambia bi 25 dirham, na kiuza kwa dirham 25,000, hela nyingi sana. Hakumjua Uthman ni nani. Akaambiwa tulia hapo hapo, tulia. Ukatolewa mzigo, akakabidhiwa 25,000. Mtume analia, anatoka machozi, hakuamini. Mtume anatamka maneno, ma dharra Uthmana ma faala ba'da al-yawm. Uthman, Uthman kuanzia leo hana kinachomdhuru duniani na akhera, amemalizana na Allah, amenunua kisima kwa ajili ya umma. Uthman ibn Affan. Masahaba hao walifanya kazi kubwa katika vita ya Tabuk. Vita ya Tabuk mwaka wa 9 katika mwezi wa Rajab, kutoka Madina kwenda Tabuk kilomita 786. Warum ambao ni wazungu wanataka kuja kuushambulia mji wa Madina, kwa sababu ilikuwa Syria kwa sasa, unaichukua na Palestine kwa sasa, unaichukua na Jordan kwa sasa. Hizi zilikuwa zinaitwa Sham, ni ardhi ya Sham, na mpaka sasa ni Sham. Na wanadamu wote tutafufuliwa Sham na tutakwenda kuhukumiwa katika ardhi ya Sham. Si mnaona wazungu, mnaona ndio wababe, mnaona wana nyuklia hao, mnaona wana nyuklia, kuanzia wazungu na Waarabu wenye nyuklia, sijui Wafursi wenye nyuklia, sijui wa Korea sijui ya wapi hawa, sijui watu wapi, wote hawa watakwenda kusimama mbele ya Allah Sham. Huyaamini haya, subiri ufe. Na watu wote tutafufuliwa uchi. Yuhsharu nnasu hufatan uratan ghurlan, watafufuliwa watu siku ya Kiyama wako uchi uchi, kichele kichununu. Watu hawana nguo, hawana viatu. Wallahi, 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 hakuna atakayevaa viatu, hakuna bodyguard, hakuna mwanasiasa wa kimataifa, hakuna mpambe, hakuna chawa, hakuna nani, hakuna mbabe, hakuna karate, hakuna bujru, hakuna shekhe, hakuna mwamba, hakuna IT. Huyo Google mwenyewe atafufuliwa uchi siku ya Kiyama. Ghurlan, wote tumefufuliwa, hatujafanya khitan. Itakuwa ni siku ya Kiyama. Idha zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al-insanu ma laha yawmaidhin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha yawmaidhin yasduru an-nasu ashtatan liyuraw a'malahum. Yasduru an-nas, watu watakuja.
Wataletwa liyurau a'malahum, ili wapate kuoneshwa matendo yao. Unanikuta mimi shekhe wako nipo kichele, wewe mwenyewe unanitazama upo kichele, huyu naye yupo kichele. Unawaangalia wale waheshimiwa walikuwa wakivaa suti wakivaa nini, wapo kichele na hana viatu. Unamwangalia sijui shosti sijui demo wa kimataifa yupo uchi. Allah, siku ya Kiyama. Liyurau a'malahum, ili watuonyeshe matendo yao. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, aliyefanya matendo mema kiasi cha mdudu chungu kheri ataonyeshwa. Waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara, na aliyefanya matendo maovu ataonyeshwa kiasi cha mdudu chungu. Hiyo ni siku ya Kiyama. Tunakimbilia wapi? Sasa Uthman bin Affan akatoa ile pesa, Mtume analia, na wale wazungu wameshaipanga kuja kuivunja Madina na kumuua Rasulullah. Waislamu, kumbukeni, niwaambieni Waislamu, mnawapenda wazungu, mnaona wazungu ni watu wema. Wazungu ni mashaitan na ni washenzi, kwa sababu ni aadau lislam wal muslimin. Wadui lao wao haukuanzia leo, hapana, min dhaka al-yawm, tangu miaka ile, na ndio washenzi duniani, na ndio ambao wanaendeleza ushenzi mpaka leo. Anayetetea ushoga ni nani? Wazungu. Wanaoana wanaume kwa wanaume ni nani? Wazungu. Wote madayus, mahanifi, wazungu. Kuanzia wote mpaka mataifa yote ni washenzi, na ndio wanasababisha vurugu Afrika. Na kuna Waafrika wengine vibombobombo kama wanavyosema watu wa Kigoma, kunguru, wanasababisha kuleta vurugu nchini mwao sababu ya wazungu. Wanasema wanataka uadilifu. Uadilifu gani unaotaka mzungu wewe, kafiri mkubwa? Wanaume kwa wanaume washikane sehemu ya nini? Ya vichogo vya haria. Hii hatukubali. Nawaambia hatukubali kutuletea uchoko wa shenzi. Washenzi, wazungu washenzi. Na yeyote aliyetumwa ndani ya nchi kama ni mwanasiasa, wanaliwa tu hawa, wanaliwa biskuti hawa washenzi. Wanataka uadilifu, wanataka kusimamia haki, demokrasia, kumbe hawa wanaliwa, hawa njimu. Hiyo hatukubali. Mnatuletea shari ndani ya nchi yetu. Nchi imetulia, ina amani, ina kheri, mnatetea kwamba lazima, na anapokuwa Muislamu mnachonga sana. Washenzi, washenzi, washenzi! Mungu awalani. Wallahi, njoni na vyama vyenu, njoni, njoni, achaneni na Mheshimiwa Rais, njoni kwa Rusaganya, mtoto wa Kigoma, sio Mkwala, jeshi moja. Sataarifuni man ana, utanijua mimi ni nani. Sina kisu, sina bastola. Mheshimiwa Rais, naomba nikuliwaze kwa msemo wa Kiarabu. Kuna methali ya Kiarabu inasema hivi, chukua hiyo: alkalbu kalbu wa in qalladtahu dhahaba, mbwa ni mbwa tu, hata ukimvisha dhahabu ni jibwa. Walqirdu qirdun wa in at'amtahu shawarma, nyani ni nyani, hata ukimvisha shawarma nyani. Hawa ndio mliowaona umewafanyia ihsan. Wengine wamepewa madaraka mpaka wanakwenda kula mshahara mzuri, nani akaiwakilisha nchi kuwa balozi, lakini mtu anakuwa nyani, nguruwe.
Kalbu kalbu wal khinzir khinzir wa in qalladtahu pantalon fahuwa khinzir. Nguruwe ni nguruwe tu, hata ukimvisha suruali ni nguruwe. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.